Mambo? Ukoaje?
Hizi viatu ni za nani?
Mama.
Hii viatu ni ya Sara.
Ah, hizi maguo ni nini zinafanya?
Sasa madhe kwanza nimemlea na mashida mingi huyu.
Mami,
Unajua venye nimemlea?
Huyu mtoto Unasema ni mtoto na
Kivi yangu. Huyu ni mtoto kwa hivyo.
Hello guys, tumeweza kukam hapa, tumetulia sisi wote, but kijana mi guys, hata nyinyi mnamuona hayuko hapa. So sijui kama atatufuata, but sisi tumesema tukam hapa tuweze kuongea mtoto na mama yake, tuweze kuwasiliana, akiwa ni kurudiana warudiane, ma ni aje, si ndio? So before kijana akiwa atakuja is okay, akikuja ni sawa, akikosa kukuja sawa. So mbona wewe sasa uamue kukaa nje for 3 days, uendi shule, uambi mama yako kwenye yako huko, Na huko ulikuwa unafanya nini kwenye ulikuwa?
Mi sasa venye ma huku kuna kuanga hadi nyinyi mmeona tu environment venye iko. Kama ni food hatupatangi, sometimes tunalalanga njaa, kama ndo nipotee tulikuwa tumelala njaa siku 3. So mi nikaona niende kwa beshte yangu.
Unaweza soga soga hivi?
Niende kwa beshte yangu fulani ndo tukae na yeye at least nipate chakula. Saa after nimetoka hadi juu tusikizanangi na mom most of the time juu mom anatakanga nikae venye yeye anataka nikae, si venye mi nataka nikae. Unajua hadi mimi niko na choices. Sasa si venye nilikuwa mdogo ati mama ataniambia vaa hii nivae.
Unajua bado wewe ni mdogo. Acha kusema sasa uko mkubwa. 18 years bado uko na ID kweli?
Ah, lakini si nitachukua tu.
Sasa utachukua na sasa uko 16. Oh, amefikisha 16 ama anaelekea 16?
Ako 16.
Ako 16. Okay. Mbona useme wewe ni mtu mzima na bado wewe ni mtoto?
Sasa hizi si bado nikiweza toka naweza enda na nipate kazi. Sasa kama
Unaandikwa na nani kazi? Na ni kazi gani hiyo unaandikwa bila ID?
Hakuwezi kosa kazi.
Kazi gani? Hebu nielezee ni gani hiyo?
Hadi kama ni ya maid ama ni ya hoteli ama ni
Nani anaweza kukuandika mtu hajasoma? Unafikiria nani anaweza kukuandika ukiwa hujasoma uende ukaongeleshe watoto wao Kikuyu? Na Kiswahili.
Ah, si najua, si lazima ukuwe unajua English. Si nimeishi shule.
Lakini hujamaliza form 2. Ama si form 2?
Form 2 iko sawa.
Iko sawa aje?
Kabisa. Si hadi kuna mtu aliachia class 8 na sasa ako kivyake sasa ameendelea.
Lakini usiwahi angalia ati juu umeacha shule ati oh nitapata kazi ya nyumba. Kazi ya nyumba before upate lazima ugharamikie. Si ndio? Labda ukipata kazi ya nyumba labda ya kuenda na kuhome, una home ukoboa nyumba wapi?
Lakini si bado niko na mtu, si tunaweza oleka tu bado. Si
Mtu mgani uko serious? Uko serious? Mtu mgani huyo? Huyu mwenye tumeona hapo na mahelmet hapo kwa nyumba kwake.
Hiyo pikipiki si inakuanga tu ya kubeba tukienda hike, tukienda hivyo tu kunini kujibamba tu.
Sasa unaenda kujibamba na pesa ngapi? Per day mnatumia pesa ngapi?
Mimi sijui, si mimi bora tu nimeenda nimejibamba, tumeenda si yeye anaachwa na bill.
Uko serious? Mama.
Acha tumsikie amalize kuropokwa. Nimemsikia amalize kuropokwa tu. Tusikie venye anataka. Tusikie venye anataka.
Unajua ni kama huyu yuko serious na kenye unaongelelea. Mambo na out, mara borake aachwe na bill, borake mimi ni babike, borake. Yaani hata hakuna mahali unafikiria mambo na shule, urudi shule, usome, ukuje usaidie mama yako ukijua mumeelewa. Si mama yako ni single mother? Ndio. Na sasa mbona umfanyie hivi? Amelea maybe na mashida, I don't know. Nyinyi mnajua venye mmelewa. Lakini hujai kosa kitu ya kukula, mavazi, si ndio?
Hajai kosa kitu ya kukula, hajai kosa school fees. Najaribu juu chini venye watasoma, venye watakula, venye wataishi. Nimewalea na mashida. Kifi yangu peke yangu. Nimewalea na mashida. Nataka tu amalize shule asikae maisha yenye mimi naishi. Nataka uepukane na maisha yangu Sara.
Ni first born.
Yeye ndiye first born.
Na mbona unataka wenye wako nyuma yako wakufuate?
Mi najua kama maybe hadi maybe na babangu maybe anakuanga tu place anakaa vizuri. Mama atakangi kutuonyesha.
Unajua je anakaa vizuri?
Si kama unajua kama tumemuona tungekuwa tunajua anakaanga vizuri, lakini sasa mama je tuonyesha madadi.
Kwani unafikiria walikuwa wamekosania nini ndivyo ukae bila baba yako kwa nyumba?
Mimi sijui, si walinipatanga nikiwa mdogo.
Na nini?
Sasa lakini sizo ni mashida zao, sisi tunaingilia wapi?
Sasa unataka kwenda kuishi na baba yako. Mbona baba yako hajai akiwa anakupenda, mbona hajai kuamua kutafuta, si ndio?
Mimi ndio baba yake, mimi ndio mama yake.
Na yeah.
Mimi ndio baba yako, mimi ndio mama yako.
Na sasa hii umelewa watoto wenyu. Na by the way, uliniambia uko na watoto wengine. Ni watoto wangapi uko na wao?
Niko na mtoto mwingine nyuma.
Kwa huyu.
Eh, eh.
So ni watoto wawili. Okay.
Mm.
How old? Last born?
Huyo mwingine ako na 14 years.
14 years.
Mm.
Mbona oh 14 by the. Kwani yale babake akienda aliacha huyu akiwa na how old?
Huyu babake akienda alimwacha na miaka 3.
Huku umechanuka bado.
Sasa
Unasema baba yako sijui oh whatever. Unataka kwenda kwa baba yako ufanye nini?
mi sitaki kuenda kwa babangu, mi nataka babangu tu nimjue na maybe yeye anakaa maisha mzuri na mi nateseka huku.
Na mimi nakuuliza swali simple. Angekuwa baba yako anakupenda, saa hii angekuwa akishughulika na kukutafuta pia wewe atake kukujua ama ni aje? Eh?
Sasa unajuaje kama mum ni yeye hatakangi tumjue? Juu kama hadi mama anatakanga tumjue si angekuwa ametuonyesha kitambo.
Mimi nauliza mbona unataka kumjua na ama anatumanga pesa ya chakula maybe yao ya wakukura.
Hatumangi.
Atumangi.
Mm.
Mbona unasema unataka kumjua?
Juu nataka kumjua, si ni right yangu kujua baba yangu.
Si kwanza umalize shule alafu muongee ama ni nini?
Si mi nataka kumjua at least basi asaidie mum kama anamsaidia.
Eh? Mama utasema aje?
Unataka nisaidiwe ni nini unakosanga? School fees nalipanga? Unakula unashiba? Nimekwambia uridhike na mimi. Mimi ndio baba na mimi ndio mama. Sawa Sara?
Mum, lakini hadi wewe unajua kuna siku tunakosanga chakula, tunakaa siku 3 kama hatujakula. Najua nafukuzangwa shule nakaa hadi mwezi. Sasa si unaona mi sitaki hiyo nini. Mi nataka msaidiane na dad, mnanilipia fee, kama ni chakula nanunua, si wewe peke yako. Mi hadi mi nataka kujua babangu.
Nimewafundisha kutegemea Mungu. Tukiomba Mungu kuna siku amewahi tunyima kitu.
Bado tunalalanga njaa.
Lakini mmekufa. Mmekufa juu ya njaa. Nimekwambia utegemee Mungu na mimi ndio mama na ndio baba. Sawa?
Mimi nataka kujua baba yangu. Hiyo tu mi nataka kumjua. Nijue huyu ni babangu, na nijue ako hivi, anakaanga hivi, hadi yeye achukue part kwa maisha yangu.
Pati gani nimeshindwa? Ni pati gani Anita unaona nimeshindwa?
Mimi sioni, sinaona akiwa na healthy, mwili ni kazuri, uko msafi. Tu nywele ndio inaona at least sijui ni dread ulikuwa unaweka kama ni nini.
Hii kwanza nitamnyoa. Hii akirudi shule namnyoa. Juu kama hivi
Na by the way juu alifanya mtihani huyu, juu obvious ni si watu wanafunga shule na mbona uko hapa?
huwa hajafanya.
School fees bado haijamalizika yote, sasa hatukuwa tunafanya exam wenye hawajamaliza, nikafukuzwa mi nikakuja nikaambia mum, akasema hana pesa, mi nikatoka.
Uliambiwa
Hakuniambia, alitoka kama mwenye ameenda shule. Ndio hiyo uniform sijui amepeleka wapi, nampata na trouser.
uniform ulipeleka wapi? Mbona hukufika kwa nyumba kuambia mama yako? Na mbona haoni vitabu, haona uniform?
Si tukifukuzwa mtu habebangi vitabu, si unaachanga shule. Sasa si mi nilitoka tu.
Na uniform basi.
Uniform si nilikujanga na nikaacha home.
Kwani wewe hukuona mama?
Mimi sijaona uniform. Sijaona uniform, ni hiyo ripoti nililetewa na huyo msichana. Kumbe Sara hakuenda shule. Nikapigia mwalimu nikaconfirm. Mwalimu akaniambia mtoto hayuko shule. Ndio nikachukua hatua, nikaenda mpaka kwa huyo kijana. Mm.
Na wewe mbona unasema mama yako sijui whatever?
Si nilimwambia.
Ati ulimwambia.
Mi nilimwambia.
Ache kuongea uongo, ongea ukweli. Ongea ukweli tukusaidie by the way.
Si nilikuwa nimemwambia nitafukuzwa.
Utafukuzwa aje?
Si nitafukuziwa fee, sasa yeye akaniambia hana.
Na mbona wewe sawa, hizo siku tatu ulikuwa wapi? Mbona hukuamua kukuja kuambia mama umpressure, akupe pressure, si ndio? Ndivyo uweze kutoa pesa basi ukiwa anaona akikwambia una upole utoi, si ndio? Mbona asikuje kuambie?
Kwa nini unaniogopa Sara? Kwa nini unaniogopa usiniambie ukweli Sara? Kwa nini unaenda na njia mbaya Sara? Utarudi shule. Na kuna siri by the way ulisema uko na siri. Sara, ni nini siri yako? Shida yako ni nini? Hutaki kunisikia kwa nini Sara?
Sitaki kumsikia bwana. Jibu.
Mi huwa namsikiza, lakini yeye ni yeye anatakanga mtu akae venye mtu hataki. Sasa wewe una imagine nikivaa nguo inafika huko na kitambaa kwa kichwa na mi si shosho.
Yeye amesema si shosho. So haezi vaa kitambaa, haezi vaa.
Sijamlazimisha.
Na ni ukweli, but tabia ni ukweli.
Sijamlazimisha. Kama hataki akae hivyo, lakini arekebishe tabia.
Tabia. Mamako analalamika juu ya tabia, si kitu ingine. Si eti
Sijakwambia ufunge kitambaa. Sijakwambia ufunge kitambaa. Nakwambia urekebishe tabia zako. Maisha ni yako. Maisha ni yako. Wacha nikwambie. Utaregret baadaye mtoto wangu. Utaregret. Usikimbilie kuolewa. Kuna wenye waliolewa na walichoka. Ama unataka kuniletea mtoto hapa nikulele? Sara. Unataka kuniletea mtoto? Unajua siku hizi ni kubaya. Unajua unaweza gojeka. Unajua kuna magonjwa? Sara. Unajua kuna magonjwa? Unajua kuna magonjwa? Utazuia mtoto ndio, na kuna magonjwa. Utazuia magonjwa? Unaweza tembea kwa kijana kama huyo? Kwani unatumia family planning Sara? Umesijua?
Amezijua sasa huyu.
Umesijua? Na kuuliza, umejua family planning. Ukitumia family planning, ugonjwa utaepuka? Utaepukana na magonjwa? Utazuia ugonjwa? Hakuna ugonjwa hainanga kinga Sara. Lakini ni vizuri kuzuia. Sawa?
Ujizuie juu bado wewe ni mdogo.
Sawa Sara? Sawa?
Mama, sasa si wewe unaniambia nirudi home na mimi ni so mi.
Oye. Sara. Mbona una behave hivyo? Sasa hebu ona wewe uko peke yako hapa, alikuwa akisema oh, siendi na wewe, nataka kuachwa, naoleka. Na mwingine hajafika na tumemtumia location, si ndio? Na si tumemwambia location kwenye anakuja? Hajafika. Huyo ndiye anakuoa sasa.
Kwanza huyo kijana sitaki kumuona. Huyo kijana sitaki kumuona.
Huyo ndiye sasa anakuoa.
Unasikiza vijana.
Na saa hizo saa hii hajakuja.
Atakupoteza tu. Atakutumia, atumie mwingine na atumie mwingine na akuache.
Na ujui nyuma yako ni nani alikuwa? Ah, mbele yako nani alikuwa na nani mwingine kwa nyuma yako?
Jiheshimu Sara, uheshimiwe. Kuwa role model kwa watoto wengine. Kuwa role model kwa watoto wenyu Sara. Unasikia? Unasikia Sara? Sara, nataka urudi shule. Unasikia? Eh? Ugonjwa, hakuna ugonjwa haina kinga. Unasikia Sara? Lakini ni vizuri kuzuia. Sawa? Sababu utazuia mtoto, utazuia mimba. Ugonjwa utazuia. Ugonjwa utazuia Sara. Ngojea wakati wako itafika. Maisha ni makubwa. Maisha ni manene, sawa? Sawa Sara?
Mama, mi hadi maisha ya shule sitaki.
Kwa nini hutaki maisha ya shule?
Si uombe msamaha mama yako na urudi shule wewe.
Kwa nini hutaki shule?
Mimi sitaki kusoma tena.
Hatutaki nini?
Mimi sitaki shule tena.
Uende wapi?
Mimi nataka sasa.
Sawa basi fanya hivi tukupeleke kwa askari juu tuko na ubi, uende ukawaambia utasoma.
Haina shida.
Unajua akikataa shule, kuna solution, kuna sheria za watoto. Lazima utasoma.
Nakwambia ukienda huko kwanza utagongwa vita hujaiona.
Upende usipende.
Let me tell you one thing. Utachapwa na ukiamua heri hata heri uamue kurudi shule ukiwa na mama yako kuliko kuenda kusomea huko. Let me tell you. Kai, simwambie.
Maisha yako iko hapa Sara. Unaweza haribu maisha yako hapa kabisa ama utengeneze maisha yako hapa kabisa.
Fanya hivi, angalia mahali umetoka na mama yako. A single mother more than 20 years, 20 something, 30 something, si ndio?
Tuko mimi nikiwa single mother, juu aliachwa na miaka 3.
Ehe.
Sasa niko single almost 13 years.
13, 13 ama almost.
Ni 13 years. Nimewalea. Alikuwa anatembea, hakuwa anajijua vizuri. Akaachwa hajui baba yake kwa uso. Lakini namwambianga mimi ndio baba yake na mimi ndio mama yake.
Sababu hakuna kisi, nimesimama na wao vizuri sana.
That's true by the way.
Ukiangalia hata wengine wako na hedhi.
Pia yako na health si eti.
Hizo tabia sijui anataka kutoa wapi. Sijui hizo tabia anataka kutoa wapi. Sijui ni kwa shule ama ni kwa community. Kuwa role model kwa wengine, Sara. Sawa.
We, hebu rudi shule. Akiwa unaweza nisikia, akiwa hutaki kusikia mama yako. Rudi shule ama saa hii tunakupeleka hadi kwa maskari. Ama
Mi kama babangu atakuja mi nitarudi. Babangu akikuja mi nitarudi. Lakini kama hakuji mi sirudi. Mi nimechoka na maisha kushinda nikifika shule enda home, nikifika shule enda home hadi mtu ashazoea. At least siku moja afukuze nikose kuenda home. Hadi unaelewa hiyo maisha, kazi tu ni kushinda kwa barabara, hakuna kitu ingine unafanya. Unashinda tu kwa barabara, endea fee, endea fee, endea fee. Mi nataka babangu, maybe yeye ako na pesa atalipa fee. Kama atalipa na sitapitia mashida mingi.
mbona unataka yeye alipe?
Si obvious unaona wewe mama.
Kweli pesa ya mama yako si kitu ya kulipa, si pesa ya kulipa.
Anaweza lipa lakini sasa mi sitaki kushinda nikifukuzwa fukuzwa.
Na hata ukifukuzwa si unarudingi?
Kwani amefukuzwa mara ngapi?
Ukifukuzwa si unarudingi? Saa hii nikisema sina balance ule, naweza kuwa nikiongea uongo. Hauna balance, Sara. Uliona wengine wakifukuzwa ukatoka, si ndio? Wengine walikufukuzwa na wewe ukatoka pamoja, si ndio? Sara, niwe naongelesea. Uliona wengine ukatoka.
Mjibu.
Mi niliambiwa niko na balance.
Na nani?
Chonjo.
Teacher on duty. Mbona hukupewa barua uniletee? Mbona hukupewa barua uniletee?
Nani huyo anaogaoga? Utaenda kuangalia? Hebu director niangalilie.
Huyu na yeye ametufuata nini sasa?
Ah, sasa ndivyo unafika.
Huyu ametufuata nini?
1 hour imeisha.
Sijachelewa.
Umechelewa, ulikuwa wapi?
Ah, samahani kwa kuchelewa.
Umetufuata nini?
Nilikuwa nataka kusikia vile msichana amesema. Nilisikia kuna kitu anataka kusema, sikusikia.
Msichana wangu nilichukua na nikakuja na yeye.
Hebu songa hapa. Tusikie kenye unasema.
Msichana wangu Anita nilichukua na nikakuja na yeye. Na nikiona huyu kijana nasikia mchafuko wa roho.